Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Historia ya Kigoma, Ujiji na asili ya kabila la Waha. Wakati miji mingine ikipata majina kutokana na ujio wa wageni, kuna baadhi ya miji ilipata majina yake kutokana na Waafrika wenyewe. Na kutaja majina kutokana na wenyeji kulitegemea sana watu, hasa wale waliokuwa maarufu kwenye jamii. Na ile miji iliyopata majina kutokana na wageni, sababu ilikuwa ni kujiwekea sifa kwa mataifa hayo, na wakati mwingine mitazamo tu ya wageni hao ilisababisha mji fulani kupata jina. Kwa upande wa mji kama Ujiji na Kigoma, watu huamini kuwa miji hii ilipata kukua katika kipindi cha ukoloni. Ukweli ni kwamba Ujiji na Kigoma ilipata kukua kwa muda mrefu sana hata kabla ujio wa wageni kwenye maeneo hayo. Kihistoria, miji hii ilipata majina kutokana na watu maarufu waliopata kuishi na kujiwekea historia kubwa katika miji hiyo. Watu wengi huzani kuwa mji wa Kigoma na Ujiji ilianzishwa na ndugu wawili waliofahamika kwa majina Kajiji na Kagoma Bugoye. Ifahamike tu kwamba kabla ya mji wa Kigoma kuitwa Kigoma palikuwa panaitwa Lusambo Gwanyange na Ujiji palikuwa panaitwa Ubujiji. Inaelezwa kuwa Bwana Kajiji alikuwa mkarimu, mpole na mwenye upendo kwa watu wote, na Kagoma alionekana kuwa tofauti kwa jamii. Kutokana na tabia hizo za ndugu hao wawili, wengi walimpenda sana Kajiji na kufanya maeneo aliyokuwa akiishi Bwana Kajiji kupendwa na watu wengi. Na kwa kuwa idadi ya watu ilikuwa ikiongezeka, basi walipokuwa wakienda kwa Kajiji wakasema tunaenda Ubujiji kulingana na lugha ya kikabila. Na wengine walikuwa wanapenda kwenda Ubujiji na kujikuta wakijazana kwenye mji huo, na hata wageni walipoingia kwenye miaka 1800 walikuta mji huo una idadi kubwa sana ya watu. Na kwa kuwa Waarabu wakati huo hawakuwa na nguvu sana, hawakukutana kubadilisha jina hilo, na badala yake waliamua kuendeleza mji huo na jina hilo. Na hata mpaka ukoloni ukianzishwa bado eneo hilo lilikuwa na jina hilo, isipokuwa kukawa na mabadiliko katika kijiografia na matamshi ya neno Ubujiji. Na hapo ndipo tunapata jina Ujiji, na hata kwenye maandiko ya wakati huo ulitambulisha mji huo kama Ujiji. Kwa upande wa Kagoma au Bugoye pia mambo yalikuwa hivyo. Sema kwa upande wa Kagoma mji ulipata kukua kutokana na ujio wa Wagoma katika mji wa Bwana Kagoma. Ikumbukwe kuwa Wagoma ni moja kabila la Kimanyema waliokuja Tanganyika kipindi cha ukoloni katika karne ya 18, lakini sultani wao wa Wagoma alikuwa akiitwa Sultani Simba. Na mara baada ya Wagoma hao kusikia mji huo unaitwa Kigoma, walijisikia raha sana, kwani mji ulikuwa unafanana na jina la kabila lao, na hivyo kujikuta kiupenda na kuanza kuujenga mji. Na ile sehemu aliyokuwa akikaa Bwana Kagoma au Bugoye palifahamika kwa jina la Ibugoye, ambapo kwa sasa ndio pale Mwanga, lakini kiuhalisia Wagoma walifikia maeneo ya Bangwe. Na kwa kuwa ardhi ya Ujiji ilikuwa yenye rutuba, Wagoma walipenda kulima maeneo ya Ujiji. Kwa hiyo mji wa Kigoma na Ujiji ni miji ambayo ilijipatia historia ya pekee barani Afrika, kwani miji hiyo imepata majina yenye asili yake hapa hapa barani Afrika. Ikumbukwe kwamba Wagoma ni kabila la Wamanyema, kwa sababu Wamanyema ni mkusanyiko wa makabila zaidi ya 18 yaliyoungana na kuwa kitu kimoja. Pia Wamanyema walipofika Kigoma kuna ambao walipata majina katika miji kama Katonga, Kabwe, Mkabogo au Kabogo. Hao wote walikuwa ni Wamanyema wenye asili ya DRC Congo. Pia Waha waliokuwa Kigoma na Ujiji waliwapokea watani wao Wamanyema na kuanza kuishi pamoja mpaka sasa. Hiyo ni historia ya Kigoma na Ujiji na asili ya kabila la Waha. Katika makala ijayo tutaendeleza sehemu nyingine, asili ya kabila la Waha. Hii ni HMG.